Naimba nini? Lakini hili nimelisema kuanzia mwanzoni kwamba tuwapongeza wakina mama, kwamba wakina mama ni wengi mno. Huwezi kuniambia kwamba utaimba vizuri na sauti ya ngapi? Sauti ya tatu na ya nne. Mko watu kama wangapi hivi tuseme? Haiwezekani kuwa overpower wanawake na sauti zao zinapenya kweli kweli. Hili tumelingamua hivyo. Kwa hiyo au ni ile moja kwa moja hapa. Kwa hiyo niombe mhamasishe kama kuna uwezekano wanaume nao wapatikane. Mnawashindwaje wanaume kuwaleta? Mbona ni rahisi tu. Haya, kama mnaniambia kwamba nafikiri mmenielewa namna ya kufanya. Kama mjanielewa mjue kwamba mtaendelea hivyo hivyo. Wanaume wanahitajika. Kina baba wahamasike zaidi kushiriki kwaya. Tumejaribu kuangalia hata maeneo mengine mengine hivi, sehemu zingine hata kwenye jumuiya ndogo ndogo wakina baba ni wale wale, si wapi wapi ni wale wale, kusali sijui ni nani ni wale wale, uwaka sijui uwaka na penyewe ni wale wale. Hata basi tujaribu kuona tunaweza kufanyaje. Kuna hitaji la mazoezi zaidi ya sauti, hasa kwa kupanda nota za juu za kuimba. Fanyeni mazoezi hasa kupanda nota juu. Naomba tuimbe ile nyimbo ya D. Ilikuwa inaimbaje ya D? Ya D. Ya C. Ile tusumbua ilikuwa nyimbo moja tulishindwa. B. Nyimbo ya B ilikuwa ni ipi? Ta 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 la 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 la. Hebu tujaribu. Twende tujaribu, tujaribu, tujaribu. Hapana, hiyo hapana. Ile nyimbo kabisa ilikuwa inaimbwa hiyo. Inaenda C, hebu jaribu wa C, wimbo wa C. Hata walioimba C na wenyewe si wapo, mpo hampo. Si tuimbie tu watu wakague. C. Mliimba wimbo gani? Utukufu mbinguni. Haya, hata wengine mnaujua wimbo. Hebu tuimbe wote, alafu tupande twende juu sasa tujaribu. Twende.
Ngoja anatafuta ufunguo kwanza, anatumia Solex.
Ah, tafutie. Tafutie. Juu mbinguni. Twende. Twende jamani, twende tusaidiana hapa.
Muimbe kwa sauti, yani mtihani tuna risiti sasa hivi. Unatafuta credit.
Tupande sasa, sehemu ya kupanda ile ndio ninayotaka kuizungumzia. Watu wanapanda tunapotea kabisa, yani sasa. Mtu anawika. Hapana, sasa utafuta namna fulani ya kuiweka vizuri hiyo. Iweke vizuri hiyo. Lakini tumekuja kugundua pia, tumsifu Yesu Kristo. Natoa nani ya jumla kwamba hata na walimu wenyewe na wenyewe namna ya ujuzi wengine, sio wote wanao ujuzi wa kupandisha hayo mambo. Tufanyeje sasa? Hiyo ndio tunawaachia. Leo umeimba hivi, ukirudisha mwaka kesho utawezekana? Utaweza? Tumsifu Yesu Kristo. Sisi pale seminari watu tunafundisha watoto, unaweza kaamua kurudisha mtihani ule ule. Yule yule aliyepata 20 anarudia 20 zingine. Sasa hiyo ni hatari. Ni vizuri kama tumekukosoa basi tafuta mtu anayeweza kupandisha. Kuna walimu, na nataka kwa uzoefu, kuna walimu hapendi kujikubali. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe bwana, kama unafika mahali unaona nguvu zako ni ndogo, si kuna wengine pembeni, tafuta wakusaidie.
Ila kuna mwingine hawezi na hawezi kuomba msaada, na matokeo yake anaua kwaya. Uimbaji wa mazoea unaonekana katika